Bana, ni kweli Simba anaenda kukosa nyota muhimu sana. Anavyosema nyota muhimu ni nyota muhimu kwa sababu tayari walishaingia kwenye kikosi cha kwanza na tayari walishaonyesha ubora wao na tayari walishathibitisha hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kukosekana kwao pia ni changamoto na ni challenge, lakini faida iliyopo ni kwa sababu Simba pia wamesajili sana, wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakatumika katika maeneo mbalimbali. Nyota ambaye anakosekana moja kwa moja ni Musa Pinpin Kamara, ambapo tunaambiwa taarifa mwamba alipata majeraha kama unakumbuka ya goti. Ile alishindwa kumaliza mechi ya Simba na Gaborone United, akaingia Yakubu Suleiman. Baada ya hapo aliitwa kwenye timu ya taifa ya Guinea na bado pia hakucheza mechi kwa sababu alionekana aliwekwa pending kwa sababu alikuwa na majeraha.
Okay. Yeah.
So alihitaji kwanza kumweka vizuri, kumpima kuona kama anaweza akawa vizuri, lakini wakabaini kwamba anapaswa kufanyiwa matibabu na Simba wameagiza Musa Pinpin Kamara atue Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi ili awe sawa. Kwa hiyo Musa Pinpin Kamara ni ukweli kabisa kwamba hata kuwepo kwenye huo mchezo na hata kikosi ambacho kiliitwa jana na safari kaanza na wameshafika Eswatini.
Yes.
Abel Hussein Abel pamoja na mwenzake Yakubu Suleiman katika eneo la goalkeeping, hawa wawili ndio ambao wataenda kukaa kwenye milingoti hiyo kesho kutwa endapo kocha akibaini kwamba nani anapaswa kukaa kwenye mechi husika. Ingawa mimi naona Yakubu Suleiman hiyo ndio nafasi yake ambaye anaenda kudaka ugenini kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo anamkosa Musa Pinpin Kamara, goalkeeper ambaye tayari alikwisha fanya kazi kubwa sana, aliwafikisha Simba hatua nzuri hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane. Alikuwa na makosa yake, lakini kuna baadhi ya mambo mazuri aliyafanya kuonekana pia mpaka Simba akawa na uhakika wa kufika katika hatua kubwa. Kwa hiyo Musa Pinpin Kamara wanamkosa kwenye eneo hilo. Mwingine wanaomkosa ni Abdulrazak Hamza.
Okay.
Aliumia kabisa kwenye dabi kama unakumbuka, bado hajarejea mpaka sasa.
Yes.
Lakini pia Mohamed Bajaber Starboy wanamkosa. Nashtuka.
Wachezaji wengi na muhimu kweli kweli hao, David Pascal hatari, kwa sababu bado hajamaliza. Kuna kiungo pia nimesikia yupo, nimeshtuka mimi.
Mbona umeshtuka?
Mapema.
Una hofu?
Mapema mno.
Una hofu. Wanamkosa Mohamed Bajaber Starboy. Of course Starboy hajacheza mchezo wote wa ligi, mechi za kimataifa. Aliumia kule Ismailia, Misri kwenye kambi.
Okay.
Na alipewa wiki 4 kwa ajili ya kuuguza majeraha. Amerejea mazoezini, tulimuona juzi alifanya mazoezi na wenzake, ingawa hajaanza kufanya mazoezi tough. Afanya mazoezi ya kawaida kawaida, anajitafuta, lakini bado hajaimarika kwa 100%. Kwa kocha amemuona aendelee kujiweka sawa, kuimarika, kutengeneza momentum na fitness ili aweze kutumika pengine kwenye mechi ya tarehe 26 ya marejeano dhidi ya Nsingizini, lakini pia pengine na kwenye ligi pia. So Mohamed Bajaber hajasafiri, yuko Dar es Salaam, atakosekana. Na uzuri tu ni kwamba hakutumika kwenye mechi yoyote. Na faida nyingine ni kwamba wachezaji wanaocheza katika maeneo au eneo lake wapo wengi. Kuna Joshua Mutale, Morris Abraham, kuna mtu kama Kibu Dennis, kuna Elie Mpanzu Kibisawala, au wote wanazima. Kwa hiyo kwa Bajaber kwa sasa nafikiri ni yeye mwenyewe anapata athari kwa sababu anakuta tayari watu wameshachanganya.
Yeah.
Yeye anapaswa kuja kuanza kujitafuta upya, ingawa ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba sioni pengo lake kwa sasa kwa sababu tayari wana wachezaji wa kila aina katika eneo ambalo anacheza yeye. The problem inakuja kwa Alassane Maodo Kante.
Kante. Pale nilishtuka nilivyosikia naye Kante ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana. Yaani Simba wamkose Kamara, wamkose pia Hamza, wamkose Kante. Du, Devi.
Wanamkosa Kante. Of course Kante tayari alishatengeneza ubora wake na alishamiliki dimba pale. Mechi ya kwanza hakuonekana bora sana, lakini baada ya hapo mechi za ligi Alassane Maodo Kante alionekana bora kwenye mechi ya Simba na wale Fountain Gate, na mechi ya Simba na Namungo alionekana anapiga sana pasi za mbali za masafa marefu, anakaba, anagusa, anaachia.
Okay.
Ile gusa achia twende kwao alikuwa anaifanya sana. Ni one touch football player, mchezaji ambaye anapiga pasi alafu anaomba na anaama nafasi. Anaingia sana uvunguni, anakaba sana sana. Lakini anatumia pia sana energy. Sasa ni mchezaji ambaye tayari alishathibitisha ubora wake akicheza na Yusuf Kagoma, unaiona Simba ikiwa na utulivu zaidi. Ingawa bado alikuwa anahitaji kuendelea kuongeza nguvu zaidi na jitihada ili apunguze uzito na weight yake ile ili akae sawa sawa. So anakosekana. Kipi kinapelekea kukosekana? Ndio hapo watu wanapaswa kufahamu. Alassane Maodo Kante alishaimarika. Mechi ilikuwa ni mazoezi ya mwisho. Simba anafanya mazoezi yake ya mwisho pale katika uwanja wa Mo Bunju Arena juzi hapo kabla ya kusafiri.
Ndio.
Alassane Maodo Kante alikuwa dimbani Na akafanya mazoezi kabisa full. Dakika za mwisho mwisho Alassane Maodo Kante akaanza kusikia maumivu kwenye mguu.
Okay.
Injury aliyowahi kuipata, akaanza kusikia maumivu. Unajua alipata majeraha akiwa Ismailia pale Misri, eh? Kwa akaanza kuhisi maumivu kwamba bwana sielewi, sijielewi, akashindwa kumaliza mazoezi. Akakaa pembeni pale, baadaye anafanyiwa check up na madaktari wa Simba pamoja na technical staff. Daktari anamwambia kocha, bwana huyu anapaswa kufanyiwa analysis, kufanyiwa vipimo ili kuona kile ambacho kinampelekea, kinachomsumbua, aweze kutibiwa haraka iwezekanavyo na awepo kwenye mechi ya marejeano tarehe 26 dhidi ya Nsingizini.
Yeah.
Na taarifa tu ambayo ni njema kwa wanasimba ni kwamba ni kweli anakosekana. Asingeweza mechi ya mikiki mikiki ya Nsingizini kwa sababu ni mechi ya kutafuta tiketi, alafu yeye tayari anaonyesha na maumivu. Ingekuwa labda kuna uhitaji huo, wanaweza wangempeleka, wangemchoma sindano, wangempeleka, lakini kwa sababu ni mechi ngumu, hawataki kumuumiza zaidi, ila recover alafu aje acheze kwenye mechi ya marejeano dhidi ya Nsingizini. Na Ahmed Ally anasema hakuumia kwa ukubwa ule ambao watu wengi wanasema kwamba oh, labda ndio atakosekana mechi. No, hatakosekana wiki 3, wiki 4, wiki 5. Huyu jamaa ni majeraha ya muda mfupi ambayo anatibika na anaweza akarudi tena sokoni kwa ajili ya kwenda kucheza mpira wake.
Okay. Sawa, David Pascal, tumalizie sasa kwa kutazama nyota hao ambao watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Ni nyota wengi wa kutumainiwa kwa maana ya Kante, umemtaja pia hapo golikipa Kamara, lakini pia anakosekana Abdurazak Hamza kitasa kweli kweli cha boli iko na wengine kadha wa kadha. Nafasi ya Simba sasa unaiona kuingia kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ingali ya kuwa watakosekana wachezaji ambao tunaamini wana uwezo mkubwa kwenye klabu hiyo wekundu na Msimbazi Simba.
Swali zuri sana. Simba wametengeneza statement ya kwenye michuano. Hata awe mbovu vipi, Simba kwenye michuano huwa anafanya makubwa sana. Mfano mdogo, Robertinho Oliveira alifungwa mechi zake, alifungwa na wale Raja Casablanca home and away.
Yeah.
Alifungwa na Horoya ya Guinea kule Guinea kule kama unakumbuka.
Yes.
Akadondosha zake pointi zake 6. Sawa, eh? Hana pointi yoyote. Anaenda kucheza dhidi ya Vipers pale Uganda, akafanikiwa, akashinda. Akaja akacheza na Vipers hapa nyumbani, akashinda. Akamfuata Raja kule, akafungwa na Raja. Akaja Horoya, yani yeye alishadondosha pointi 6 kwa Horoya pamoja na nani? Na Raja Casablanca.
Casablanca.
Akaenda kuanza kuokota, akaokota kwa Vipers, akaokota kwa nani? Kwa Horoya hapa nyumbani. Anamfuata Raja, akafungwa tena. Kwa hiyo akawa analia na pointi zake 6. Ameshapoteza mechi 3, amepoteza zote. Ila mechi 2 tayari ameweka kibindoni. Horoya alipofika si ndo alimchakata goli 7 nakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo akaanza kujitafuta, akarudi tena na mwisho wa siku akafika hatua ya robo finali kama kawaida yake. Kwa hiyo mnyama anajua namna ya kucheza hizi mechi. Anaweza akapoteza mechi ya kwanza, ya pili, lakini bado akabaki kwenye msimamo wake na akajua namna gani anaweza kushinda mechi zake. Sasa msimu jana amefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Yeah.
Alionyesha ubora wake. Simba ni nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora barani Afrika, CAF. Hakuna timu yoyote unaipata Afrika Mashariki na Kati, Simba ndo wale pale. Kashawaacha watu wengi mbali mno.
Yeah, kabisa.
Sasa kwenye hii michuano hauwezi ukaingia kichwa kichwa. Hii michuano watu wameanza mbali sana. Simba ni muda mrefu hawajaanza kwenye preliminary round. Awamu hii timu zimeongezeka, zimekuwa nyingi, ndio maana Simba nayo umemuona ingawa alifika hatua finali, hata Berkane ameenda kucheza hii preliminary round katika zile hatua za awali. Sasa unaona wazi kwamba mnyama alikutana na kigingi Gaborone United. Simba ameshinda tu kwa ukomavu wao, lakini angetolewa msimu huu. Yaani almanusura Simba atolewe na Gaborone United kama unakumbuka ya Pantev. Mshambuliaji wa hali ya juu sana, Simba alikuwa anapelekewa moto. Anaenda kucheza na Nsingizini. Nsingizini wamepanda 2023. Nsingizini Hotspur. Nsingizini Hotspur ni timu ambayo imechukua ubingwa msimu jana pale Eswatini. Hawa Nsingizini Hotspur sasa hivi ni timu ambayo ni ya kizazi kipya, imejengwa, imetengenezwa kwa misingi ya kuweza kupata mataji. Hawa Nsingizini wana desturi moja, kocha wao ametengeneza falsafa. Hayuko striker mmoja tu wa kuwekewa afunge. Akupa hiyo. Pale kila mshambuliaji anafunga.
Okay.
Kila mchezaji anafunga. Katika mechi walizocheza mechi zao 14 wamefunga goli 44.
Mechi 14 goli 44.
44. Na katika hizo goli 44 kuna watu wamefunga, kila mtu amefunga, sio striker. Striker wao waliofunga magoli mengi ndio wamefunga magoli 8.
Hapo ndo kafunga magoli mengi. Hata goli 10 tu hajafika. Lakini hapa kwetu striker asipofikisha goli 10 utasikia ah bwana hamna mtu mle. Hamna mshambuliaji mle.
Yeah.
Wale wenzako wanakufunga goli 8 na bado wanafurahi kwa sababu kila mmoja anafunga. So wametengeneza hiyo system. Mechi 14 goli 44 kama ambavyo nimetoka kukuambia hapo.
Goli.
Na kingine ambacho wanakifanya, mchezaji wao ambao ni wa kuchungwa sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sibulile Mafuso. Wao wanamwandika Thibulile Mafuso. Huyu ni kama Chama, playmaker.
Yes.
Ubongo wa Chama, uwezo wa Pacome Zouzoua. Ogopa kaka.
Okay.
Unaangalia nini bwana?
Bongo wa Chama, alafu uwezo wa Pacome Peodoh Zouzoua.
Angalia kamera. Sawa. Takuwa sikuleti the gentle baba house. Takuwa sikuleti.
Tuendelee.
Ubongo?
Wa Chama, uwezo wa Pacome Peodoh Zouzoua.
Ehe. Ehe. Sibulile Mafuso.
Mafuso.
Fuso unajua? Eh. Huyo jamaa yeye ndo mpishi kwenye hiyo timu na yeye ndo anaamua timu ichezeje. Yaani timu ya Nsingizini inacheza kumzunguka Sibulile Mafuso. Nenda kaulize wachambuzi wote kama watakutajia majina, nenda. Nenda. Na hizo takwimu nenda kaulize. Watakwambia oh wamepanda, wameshuka, lakini kuna mtu anaitwa Sibulile Mafuso. Kijana mdogo sana, ndo anabeba sana man of the match zile. Kama ambavyo Pacome msimu jana, unajua Pacome alichukua 7 hadi 8.
Alizibeba.
Somba sana Pacome Zouzoua. Sasa kule kwao yule ndo Pacome wao kwa ubora alionao, ubongo wa Chama, jitihada za Pacome Zouzoua. Anajua sana Sibulile Mafuso. Amefunga goli 6, assist 4. Amehusika kwenye goli 10. Sio kwamba eti ana namba nzuri sana, lakini namna ambavyo ana contribute energy yake pale katikati ya uwanja.
Yeah.
Timu ikiwa na mpira unamuona yeye Sibulile Mafuso. Timu isipokuwa na mpira unamuona yeye Sibulile Mafuso. Kwa maana ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa, ana cover distance kubwa sana uwanjani. Haishiwi maji kizembe. Anaenda kuchukua mipira chini, anapeleka juu, anaenda pembeni, anaenda pale Yanga kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Ndio yeye. Anapozunguka, anaporotate kwenye ile eneo, atashambulia, atarudi, atakaba, atafanya mambo mengi. Kwa kama yeye ni playmaker na tayari ana contribution ya goli 10, na maana Jean Charles amemwacha mbali sana. Au amehusika kwenye goli 25.
25. Ni nusu.
16 kwa assist 9.
Yes.
Lakini contribution yake za kwenye timu yake unaambiwa yeye ni bora kuliko Jean Charles Ahoua.
Okay.
Ahoua anafunga penalty, free kick, lakini huyu jamaa anatembea uwanja mzima.
Yeah.
Watu watamuona. Uzuri hatuandiki kwa wino hapa. Watu sio kama nawashtua, nawaambia ili Simba wawe na tahadhari.
Utamwona.
Sababu sio kichwa kichwa unaenda eti oh tunaenda kumaliza mechi kwa usingizini, kwanza watu wenyewe usingizi. Ah bro, kuna watu pale wanajua mpira. Na hapa lazima tuongee ukweli. Hii mechi ni ngumu, ngumu. Ingawa Simba kwenye makaratasi unampa nafasi ya kushinda asilimia karibia 80.
Basi yeah.
Lakini ukirudi kwenye mpira wenyewe kimbinu na kila kitu, they have to be very careful. Kuna wachezaji pale ambao wanaweza kaamua matokeo anytime. Wanashambulia, wanakaba, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, wakiamua kuflow wanapanda kweli. Sasa ukimwacha huyo nani Mafuso.
Mafuso.
Hatari huyo Sibulile Mafuso. Ukimwacha Mafuso, kuna lidude linaitwa ndio teka lao hilo sasa. Kuna lidude linaitwa Simbulo Similane.
Simbulo Similane.
Similane. Teka lao hilo. Simbulo Similane yeye ana goli 8 na assist 3 msimu jana. Hawafungi, lakini ndo wafungaji wao.
Okay.
Amehusika kwa goli 11. Sibulile Mafuso alihusika kwa goli 10. Huyu amehusika kwa goli 11.
11.
Kwa hiyo utaona ni moja, ni range ya goli moja moja. Mafuso goli ngapi? 10. Mhusika huyu kwenye goli 11. Lakini ukiachana na hao jamaa kuna chuma mmoja anaitwa Naliswa Dlamini. Huyu Naliswa Dlamini amehusika kwenye goli 9. Kwa maana amefunga 4, ametoa assist 4.
Ametoa assist 4.
Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao Simba wanapaswa kuwachunga. Wako wanne ambao hao wote ni wa moto kweli kweli.
Kweli.
Simba they must be very careful. Maeneo ambayo Simba anapaswa kuwa makini, eneo lao la kiungo. Kagoma anacheza rafu nyingi sana ambazo zinaweza zikawaadhiri pia. Huyu Sibulile Mafuso ni yule mchezaji ambaye ana wanao, anafanya high pressing, hachoki, energetic man. So akikupresi mtu kama Kagoma ambaye mara nyingi anapenda kucheza foul, inaweza kumletea shida. So anapaswa kuwa makini sana. Ndio maana natamani Kagoma na Nabi Kamara wacheze, kwa sababu Kamara yeye ana energy, ana nishati.
Alafu yule mchezaji wa one touch football anajua kuhold tempo ya timu pia. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanawadhibiti hawa jamaa, ingawa wale taarifa walizonazo wanawaogopa Simba kwa rekodi walizokuwa nazo. Simba afika hizo robo finali 6 hadi 7, waenda finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo ana hiyo experience kubwa sana kwenye hii michuano, ndio hicho ambacho kinawapa pia wao Simba kiburi na kinawashtua wale Nsingizini Hotspurs. Lakini when it's come kwa individual brilliance ya mchezaji mmoja mmoja, Nsingizini wana wachezaji ambao pia wanaweza wakawa surprise pia Simba. So wanapaswa kuwa makini. Kocha Pantev ambaye ndio meneja mkuu aandae mbinu ambazo zinaenda kumoutshine Nsingizini, kumfunga mapema ili apagawe.
Yeah.
Ukimfunga mtu kama Nsingizini mapema ni timu ndogo.
Yeah.
Timu ukishamfunga unawapagawisha kwamba tumeshafunga utarudishaje?
Ndogo.
Simba ni majayati haya na ndio wanaongoza ligi, si ndio?
Yeah. Kabisa. Yeah.
Yanga hayupo, Yanga sasa hivi kwa sababu haongozi. Simba anaongoza ligi yao. Currently amefika hatua ya finali msimu jana. Kwa hiyo tunatakiwa vipi? Turudishe ile goli. Wakati wanafikiria kurudisha, Simba anamweka la pili. Anamaliza shughuli. Akiruhusu Simba kufungwa kipindi cha kwanza, anapata mtihani. Sibulile Mafuso. Sibulile?
Mafuso.
Ukifungwa Sibulile anakuja huyo hapo kila wakati Mafuso. Kwa lazima Simba kipindi cha kwanza ajue kuzigawa dakika zake 15 15 15 amalize mchezo. Naamini mnyama akienda vizuri kwa huyu kocha Dimitar Pantev, nakupa majina ya Kibulgaria, Dimitar Pantev, msaidizi wake Baiko Simeonov na kocha makipa anaitwa Vitomir Vutov. Hatari.
Hatari kweli.
Hebu ataje wote hawa, kuna 10,000 hapo.
Tuendelee tu. Nitawataja nikiwa nafunga.
Kuna 10,000 iko bwana.
Mimi ni presenter, wewe ni mchambuzi. Maliza kuchambua.
Sitaki kukuoji.
Wewe maliza kuchambua, nitawataja nikiwa nafunga kipindi hapa, na mimi nitawataja wote ambao umewataja.
Unashtuka? Nitakushtua. Umemaliza maswali?
Mimi nimemaliza.
Kwa hiyo kocha Dimitar Pantev aka-apply mbinu alizo apply dhidi ya Simba akiwa Gaborone United. Tunakuja kushambulia, tunakufanyia high pressing, tight marking, hatukupi nafasi ya wewe kucheza mpira. Nenda ukawafanye Nsingizini Hotspurs wakae nyumbani kwake, asipate nafasi ya kupumua. Kina Sibulile Mafuso wasitembee kabisa, kina Similane wasitembee kabisa. Hakikisha una outshine, unawanyima nafasi. Compactness. Namkumbuka Robertinho Oliveira, mzee wangu. Robertinho Oliveira alikuwa anakuambia, we have Chama, we have Kibu, why not? We play compactness, high pressing, tight marking. Why not? My objective is to play well. Yule mzee unakumbuka?
Yeah.
Sasa yule mzee ana akili. Simba hiyo ndio style yake ya uchezaji. Play compactness, high pressing, yani compactness kwa maana tunang'ang'ania, hatukupi nafasi. Hatukupi uhuru wa wewe kuchezea mpira. Ukiupata tumeuchukua, tight marking. Tuko hapo. Sasa huyu mwamba anaweza. Ndio maana nimesema wachezaji wa Simba wanapaswa kula wakashiba mazoezini, sababu huyu jamaa atakuja kuwavunja migongo huyu. Huyu Dimitar Pantev, huyu Pantev anapenda wachezaji ambao wako very active, aggressive uwanjani. Simba wachezaji wakienda na mbinu za huyu kocha Dimitar Pantev.